I say, hii mbona kama ni kili.
Chama cha akili mtu wangu. Chama cha Mapinduzi ni akili mtu wangu. Alafu Chama cha Mapinduzi kiligundua kwamba kina mvuto kwa Watanzania wengi, kwa walio wanachama na wasio wanachama.
Na wasio wanachama.
Si umeelewa vizuri? Kaja na mpango, si umeelewa vizuri, kwamba uchukuaji wa fomu mwaka huu utakuwa 500,000.
Mpango mkakati.
Wakaashumu kwamba wamechukua watu 2,000 fomu, maana wangepiga nusu ya bilioni.
Anayetaka
Ilikuwa bilioni 1, sio nusu ya bilioni, bilioni 1 na kitu hivi. Si umeelewa vizuri? Sasa jambo limeenda viral sana, watu wengi wamechukua fomu.
Yani plus 2.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamechukua fomu watu wengi sana, kiasi kwamba kwa mujibu wa Amos Makalla karibia watu 5,475 wawakilishi na wale ambao ni wagombea ubunge, na kufikisha idadi ya bilioni 2 fedha halisi za Kitanzania.
Ndio. Hiyo haija
Hapo unaongezea hela kidogo tu, yani kidogo sana unaitumia kwenye kampeni.
kama
Yani uingii mfukoni, akili mtu wangu.
is
Yani akili mtu wangu. Akili mtu wangu.
kweli kweli.
Watu 5,000 wamechukua fomu, sio jambo dogo. Akili tu mtu wangu.
Akili kweli, naungana na wewe.
Kwa hiyo tuipongeze ofisi ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, kwa sababu ofisi ya Katibu Mkuu wao ndo waratibu wakubwa wa zoezi hili.
Akili mtu wangu.
Kwa hiyo tupongeze kwenye kile ambacho wamekifanya. Ndio maana Chama cha Mapinduzi hakiishiwagi pesa
Inajua uwekeza, huo ni uwekezaji, yani
kwa sababu ya akili. Kwa sababu sio tu uwekezaji, ni kwa sababu ya namna ambavyo watu wake wana ubunifu wa kutafuta fedha kwenye chama.
ubunifu wa kutafuta hela ndani ya chama.
Wanatumia mtaji wa wanachama ili kuweza kupata pesa zaidi kupitia ishu ya uchukuaji wa fomu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kiliangalia kwamba mvuto uliopo kwenye Chama cha Mapinduzi sasa hivi ni mkubwa sana, sio? Mvuto wake ni mkubwa sana, lakini pia wingi huu wa watu kuchukua fomu kama ambavyo Amos Makalla amesema imeweka rekodi. Umeelewa? Imeweka rekodi. Imetokana pia na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kushiriki uchaguzi mwaka huu. Si umenielewa?
Yeah.
Imetokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuto kushiriki uchaguzi mwaka huu. Yawezekana kama Chadema ingeshiriki uchaguzi mwaka huu, yawezekana idadi isingekuwa kama hivi ambavyo iko leo.
Kama
Wingi wa watu ambao wamejitokeza kwenye Chama cha Mapinduzi umechangiwa pia na Chadema kuto kushiriki uchaguzi. Kama Chadema wangeshiriki uchaguzi, huenda idadi isingekuwa imefika 5,000 hii ambayo imefika leo. Kwa hiyo CCM kwenye hili tunasema CCM hoye, kwa sababu wametumia fursa ambayo imeonekana kutengeneza pesa.
Oe. Yeah.
Yeah.
Morning Bantu.